Mimi naitwa Milton Kirimi kutoka Mount Kenya East, na Mount Kenya East ni Meru, Embu, Tharaka Nithi, tuko na saa hii hata Isiolo, tuko na watu wa Mbeere na hata Gichugu. Hiyo ni Mount Kenya East. Nataka kuzungumzia hili swala la kubadilishwa, hii propaganda imeenezwa eti William Ruto ako na haja ama nia ya kubadilisha Profesa Kithure Kindiki. Tunajua wale wana spread hii propaganda ni wale watu walifukuzwa ofisi, sasa wako msituni, wanatafuta vitu ya kutenganisha William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Wana manufacture enmity, wanajaribu kumanufacture propaganda ili William Ruto na Profesa Kithure Kindiki wakuwe na issues. Na mimi nataka kuambia watu wote wa Kenya na watu wale wote wa Mount Kenya East, tusinunue ama tusisikilize hizo propaganda. William Ruto hana nia, hana haja na hana mpango yeyote ya kubadilisha Kithure Kindiki come 2027, kwa sababu in public and in private President William Ruto ameonyesha confident na naibu yake ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hata ukisikiliza rais akiongea, anapeana comparison ya yule naibu wa kitambo, yule ambaye alifukuzwa kwa sababu ya mambo yake mabaya, na huyu wa saa hii ambaye amesoma, ambaye ni mtu anaelewa kazi. So rais wetu hana haja na hana nia ya kumtoa Kithure Kindiki 2027. Hii kazi wanaendelea kufanya, tuchague rais 2027 na 2032 tuchague Profesa Kithure Kindiki akiwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Kitu ya pili ile ningetaka kuzungumzia, Rigathi Gachagua amekuwa Embu, amekuwa Meru, amekuwa Tharaka Nithi, amekuwa Mount Kenya East kwa siku 3. Na huyu Rigathi Gachagua ile vitu imemleta Mount Kenya East ni matusi. Amekuja tu kutukana viongozi wetu, kutukana deputy president, kutukana magavana, maseneta, wabunge. Leo ameshinda Meru kutukana mbunge wa Meru. Nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe usifikirie utaintimidate watu wa Meru wakufuate. Sisi hatuna haja ya kufuata kwa sababu hauna pahali ya kutupeleka. Sisi tuko represented, tuko na kingpin, tuko na kiongozi anaitwa Kithure Kindiki. Hata tukikufuata wewe utatupeleka wapi? Umesema jana sisi ni mabibi ya Wakikuyu. Umesema jana eti sisi ni watoto wa nyoka. Mimi nataka kuambia kwa sababu ulisema eti utaua nyoka pamoja na watoto wake. Sisi watoto wa nyoka tutapambana na wewe asubuhi. Sisi watoto wa nyoka, wenye uliita watoto wa nyoka, tutapambana na wewe. Na ninashangaa Rigathi Gachagua, unasema eti sisi ni watu wa mlima. Sijasikia ukiita Wakikuyu watoto wa nyoka. Sijasikia ukiita Wakikuyu mabibi ya Wameru, wa Embu na Watharaka Nithi. Si ungetutafutia jina kwa sababu sisi ni watu wa heshima, watu wetu wamesoma, watu wetu wameajiriwa, watu wetu wako na kazi, watu wetu ni watu ambao wanajulikana. Ungetutafutia jina hata useme ndugu zako, useme ndugu zangu, lakini kusema eti mabibi bwana Rigathi, eti mabibi, eti watoto ya nyoka. Sisi tumehuzunishwa, sisi tumekasirishwa na tutanunua uoga wa mbunge wetu. Nataka kuambia msinunue uoga ya Gachagua eti muende DCP ili mfurahishe. Kaeni hapo na Daktari William Ruto na Profesa Kithure Kindiki kwa UDA, na sisi tutawachagua kwa sababu ni sisi tuliwachagua. Asanteni sana na Mungu awabariki.